Badiliko kamili. Total transformation.
Nguvu ya taarifa ndio kitu ambacho tutaenda kukizungumza, na sitamani kabisa kama nilivyozungumza kuchukua muda mrefu. Nataka tumie tu muda mchache tu, alafu tuweze kuendelea na vitu vingine. Kwa hiyo nitaomba kwa muda huu mchache masikio yako, fahamu zako na moyo wako viwe pamoja na mimi ili tuweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi ni kwamba tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na taarifa, maanake tunazungumza vitu halisi au mambo halisi ambayo yanatokea katika wakati tulionao. Na msingi ni kwamba tupo katika wakati ambao ni wakati wa matokeo ya haraka, wakati wa majibu na matokeo ya haraka haraka tu. Na kama hadi sasa hivi hapo ulipokaa utakuwa na swali lolote lile ambalo hadi sasa hivi haujalipatia majibu, sio kwamba majibu hayapo, sio kwa sababu majibu hayapo, no, ni kwa sababu wewe haujaamua kuyatafuta majibu. Kwa sababu wakati tulionao ni wakati ambao matokeo na majibu ya kila swali yapo wazi sana. Ni wakati wa hatari kwa sehemu nyingine, kwa sababu hata yale maswali nyeti na muhimu sana yanapatiwa majibu rahisi rahisi tu. Swali kama mimi nataka kuwa nani, natakiwa nifanye nini, natakiwa niishi vipi, ni swali ambalo nadhani kwa sehemu moja au nyingine inatakiwa limlete mtu katika pointi ya mahusiano kati yake yeye na Mungu ili Mungu aweze kumtafsiri. Lakini katika wakati tuliopo ni wakati ambao hauna haja ya kusubiri hivyo vyote. Ni wakati ambao leo unaweza ukalala ukijiuliza hilo swali, nataka kuwa nani, alafu kesho asubuhi ukiamka tayari wewe ni photographer maarufu, tayari wewe ni public speaker, tayari wewe ni MC, na hata Instagram unabadilisha bio pale, tunaona kwamba singer, tunaona vyovyote vile unavyotaka kujitambulisha. Na tupo katika ulimwengu ambao mitandao inamwezesha kila mmoja kujitambulisha vile ambavyo yeye anajiona. Kwa ni wakati ambao magugu na ngano vyote vinakuwa sawa. Yaani kitu kisicho halisi na kitu kilicho halisi vyote vinapewa nafasi sawa. Ndio wakati ambao tupo nao. Kwa sehemu moja au nyingine ni wakati hatari sana. Huu ni wakati ambao kwa sababu ya uharaka wa mambo yanavyopatikana, ile heshima kwa mchakato imetoweka. Yaani hakuna mtu ambaye yupo tayari sasa kuheshimu mchakato, kwa sababu kila ninachokihitaji naweza nikakipata ndani ya dakika 0. Kila mmoja anatamani apande mbegu leo, kesho avune. Ndio wakati tulionao, ndio ulimwengu tulionao. Hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukakunja nne, ukatuma taarifa zako mahali, ukakisia namba 2 3, tayari wewe ni bilionea. Tayari wewe ni milionea. Hauna haja ya kufanya kazi, hauna haja ya kuhangaika, hauna haja ya kutoa jasho, kwa sababu ni wakati wa matokeo ya haraka. Kwa katika wakati kama huu hakuna mtu ambaye anaweza akauheshimu mchakato, wala hakuna mtu ambaye anaweza akafikiria kuhusiana na mchakato kwamba natakiwa nifike pale, kwa lazima nimwache Mungu anipitishe hapa hapa. No, huu ni wakati ambao kila mmoja anaweza kuwa vyovyote anavyotaka kuwa ndani ya dakika 0. Ndio wakati ambao tunaishi. Na huu ni wakati pia ambao njaa kubwa ya jamii sio chakula. Njaa kubwa ya jamii sio elimu, sio mavazi, sio kitu chochote. Njaa kubwa ya jamii ni taarifa. Hii ndio njaa kubwa ya jamii. Na katika jamii zetu taarifa imekuwa ni kitu chenye nguvu sana kuliko fedha. Taarifa zimekuwa ni kitu chenye nguvu sana kuliko mali, kuliko umaarufu, kuliko chochote kile. Na kimsingi hata watu wenye fedha, watu wenye umaarufu, watu wenye majina makubwa huwa wanawaogopa watu wenye taarifa zao. Ndio ulimwengu tulionao. Unaweza ukawa na fedha, una kila kitu, mimi nikakupigia simu nikakwambia nina taarifa yako, hauwezi kuwa na amani ingawa una kila kitu. Ndio wakati tulionao. Ni wakati wa taarifa, ni muda wa taarifa. Ni wakati ambao taarifa ina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Lakini katika wakati huu ambao pia tupo nao ni wakati ambao katika kila jamii kuna makundi makubwa mawili. Kwanza kuna kundi la wajuaji na lipo kundi la wanaojua. Katika kila jamii ni wakati ambao unaruhusu mtu yoyote kujua chochote. Yaani mtu yoyote anaweza akawa kocha, mtu yoyote anaweza akawa daktari, mtu yoyote anaweza akawa vyovyote vile. Utazungumza kuhusiana na afya, mtu atakwambia hutaki kutumia hiyo dawa, unatakiwa kutumia dawa hii kwa sababu kutumia hiyo ina madhara, na sio daktari. Wakati unaturuhusu kuwa vyovyote vile. Mcheza mpira akicheza akakosea kufunga goli, mtu atalalamika atasema hapa ilitakiwa afanye hivi na hivi. Kwa hiyo tunaingilia hata kazi na majukumu ambayo hatuna maarifa nayo, kwa sababu wakati tulionao unamruhusu kila mtu kuwa kila kitu. Sasa huu sio wakati wa kufurahia sana, kwa sababu ni wakati hatari sana. Kuna vitu halisi ambavyo Mungu ameviweka ndani ya watu vinapotezwa kwa sababu ya huu wakati. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ni wakati hatari sana. Lakini kitu kingine ambacho nimekuja kugundua kwamba ni wakati hatari pia, au ni wakati wa muhimu niseme, kwa sababu nchi nyingi haziweki mifumo ya kulinda silaha zao, sijui kulinda vitu vingi na no. Mifumo mingi ya nchi mbalimbali imewekwa imara kwa ajili ya kulinda taarifa za nchi husika. Kwa ni wakati ambao usalama na nguvu ya nchi ipo katika taarifa. Taarifa ndio inabeba usalama na nguvu ya nchi. Kwa hiyo ni wakati ambao mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kutengeneza taarifa au uwezo wa kusambaza taarifa na ana uwezo wa kutawala vyanzo mbalimbali vya taarifa, huyo ndio mtu pekee mwenye nguvu kuliko mtu mwingine yoyote. Ndio wakati tulionao. Na nakumbuka mwandishi mmoja aliandika kitu akasema zipo nguvu za aina tatu ambazo zinaitawala dunia, na nguvu ya kwanza akasema ni force, nguvu tu ya kawaida, physical power, nguvu ya mwili tu ya kawaida, lakini pia ipo nguvu ya uchumi, economic power, lakini pia ipo nguvu ya maarifa, the power of information. Na katika hizi nguvu zote ni nguvu ya maarifa peke yake ndio ina nguvu kuliko nguvu nyingine zote. Nguvu ya taarifa na maarifa ndio ina nguvu kuliko nguvu nyingine zote. Nguvu ya kimwili inahitaji uwe na misuli, inahitaji muscles. Nguvu ya fedha au nguvu ya uchumi inahitaji uwe na money. Lakini nguvu ya maarifa inahitaji uwe na mind iliyo kamili, iliyo nzuri. Ukiwa tu na akili unafanya chochote. Kitabu cha Daniel kinazungumza hivi, Daniel sura ya 12 mstari wa 4 anasema, lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Na huu ndio wakati hasa ambao tupo nao. Taarifa ni maarifa. Yaani hakuna namna ambayo tunaweza tukatenganisha taarifa na maarifa, kwa sababu kila taarifa inayolenga kukupata wewe inalenga kukujulisha juu ya jambo fulani. Hakuna taarifa ambayo itakuja hivi hivi. Kila taarifa ambayo inalenga kukupata au kila taarifa ambayo wewe unataka kuitafuta inataka kukujulisha juu ya jambo fulani. Kwa utakaporuhusu akili yako iweze kupokea ile taarifa na iweze kuielewa ile taarifa, maanake unapata maarifa kuhusiana na ile jambo. Na kitu cha hatari sana kuhusiana na maarifa ni kwamba unapokula tu maarifa yanakutafsiri. Leo hii tunasema kwamba fulani ni daktari, fulani ni mwalimu, sio kwa sababu alizaliwa akiwa mwalimu au daktari. Ni kwa sababu kuna taarifa alikula zikampa maarifa, sasa zinamtafsiri kwamba huyu ni mwalimu. Maandiko yanazungumza katika Zaburi kitu cha msingi sana kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa huyu mtu hakupewa hili jina la mpumbavu wala hakuzaliwa akiwa mpumbavu. Taarifa alizokula na maarifa iliyotengenezwa kutokana na zile taarifa ndio akamfanya huyu jamaa awe mpumbavu. Kwa tunapokuwa tunazungumzia nguvu ya taarifa, maana yake tunazungumzia uwezo wa mtu kuielewa taarifa na kukubali kuifanyia kazi. Kwa namna nyingine nizungumze kwamba hakuna taarifa ambayo inaweza ikawa na nguvu kama wewe haujaipa nguvu. Na nguvu ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuipa taarifa ni kuielewa na kuikubali. Taarifa yote iwe ni nzuri au ni mbaya, utakapoielewa na kuikubali tayari itaanza kutafsiri. Tunafahamu kwamba watu wengi huko mtaani wanatuita kwa majina ambao wao wanapenda. Pengine hata wazazi wetu kututamkia majina fulani mabaya mabaya ambao wao waliona kwa wakati huo tunastahili kuitwa hivyo, mbwa, pumbavu, shenzi, nini, wanaita majina. Sasa kama utakubali hizi taarifa, utazielewa kwamba kumbe mimi ni mshenzi mpaka baba ameniambia hivi. Maana hizo taarifa zinaenda kukutafsiri, na ajionavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo atakavyo kuwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 9 kinazungumza jambo la msingi. Mstari wa 19 nadhani anazungumza jambo la msingi kwamba kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, huja muovu akalinyakua lile lililopandwa ndani yake. Kwa nguvu pekee ambayo itafanya taarifa yote ambayo unaipokea na kuisikia iwe hai ndani yako ni nguvu ya kuelewa. Kwa namna nyingine nizungumze hivi, kuna mambo ambayo wahubiri tunahubiri, kuna mambo ambayo unajifunza kanisani, yale mambo shetani hana access nayo wala hawezi akayachukua kama umeyaelewa. Maandiko yanapokuita ni mwana wa Mungu, hicho ni kitu ambacho shetani hawezi akakichukua kutoka kwako kama utakuwa umekielewa. Kama utakuwa umeelewa nini maana ya kuwa mwana wa Mungu. Mara nyingine napenda kuzungumza na rafiki zangu, nawaambia sisi leo hii tunajiita wana wa Mungu na tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu ndivyo maandiko yanavyotuita. Ni kitu kizuri sana, lakini tunashindwa kufahamu kwamba jambo lililomfanya Yesu afe ni kujiita mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maana ya mwana wa Mungu au kujiita mwana wa Mungu manake ni kujiita Mungu. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Ni kitu ambacho Hata wewe unapokikiri na kukielewa, hata adui hawezi kukitwaa. Kwa maandiko yanazungumza kila mara tunaposikia neno la ufalme na tusilielewe, manake tunampa nafasi adui kufanya kazi yake, na tusipoelewa maarifa yote au taarifa yote ambayo tunaipata, manake ile taarifa haiwezi kuwa hai ndani yetu, lazima tu itakuwa imekufa. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 na 22 kinazungumza kwamba anazungumza kwamba iweni watendaji wa neno wala msio wasikiaji wa neno, kwa sababu mtu ambaye analisikiliza neno na alitendei kazi ni sawa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo uso wake, alafu akigeuka tu anasahau vile alivyo, anasahau identity yake. Tumekuwa ni watu wa kusikiliza tu taarifa, hatuzitendei kazi. Tumekuwa ni watu wa kusikiliza maarifa, hatuyatendei kazi. Kwa hiyo tukiwa kanisani ndio tunajiona kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tukitoka, tutakapokutana na matatizo, tunaona sisi tumetupwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumesikia taarifa na hatujawa tayari kuzitendea kazi zile taarifa. Kwa kuna hatua ya kwanza, taarifa inakuja, ile taarifa inabeba maarifa, yale maarifa yanatakiwa kutengeneza kitu kinaitwa hekima. Ndio kitu cha msingi sana. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa katika hali halisi. Ni kweli umesoma, umeenda chuo, umesoma hicho ulichokisoma, una uwezo wa kukitumia kile katika mazingira ya kawaida. Hekima ndio inaanzia hapo. Nakumbuka kuna msala mmoja Suleiman aliusovu, Mfalme Suleiman ulikuwa sio wa kitoto, aliletewa wanawake wawili ambao wanagombea mtoto. Kila mmoja anasema huyu mtoto aliyekufa sio wangu, huyu aliye hai ndio wangu. Suleiman alichokifanya akasema, okay, nipeni panga nimuue huyu mtoto aliye hai. Alafu kati ya wale wamama wawili mmoja akasema kwamba bora umuue, mwingine akasema hapana, huyu mtoto mpe tu mwenzangu, tufanye huyu aliyekufa ndio wangu. Suleiman akaelewa kwamba aha, kumbe huyu mama ambaye ametaka mtoto auawe sio mwenye mtoto. Mwenye mtoto ni huyu ambaye amesema tumwache mtoto wake aende kwa mama mwingine. Sasa hii ni hekima. Lakini hii hekima ilitokana na taarifa tu kwamba mama huwa ana uchungu kwa mtoto wake. Simple like that. Unaitumiaje hii taarifa katika maisha halisi? Kwa Suleiman alikuwa naye maarifa kwamba siku zote bwana mama hawezi akaruhusu mtoto wake jambo lolote baya limpate. Na hakuwahi kudhani pengine alipozipata hizi taarifa au haya maarifa, hakuwahi kudhani kama yatakuja kumsaidia siku moja. Lakini alipokutana na hali halisi, alipoweza kutumia yale maarifa au zile taarifa katika ile hali halisi, maandiko yanatamka kwamba hakuna mfalme ambaye hakuna au hakuna mtawala au kiongozi ambaye amewahi kutokea akiwa na hekima kama Suleiman. Sasa vyote vinafanya kazi sawa. Kila taarifa zisizo sahihi utapata maarifa sio sahihi, alafu ukiyatumia yale maarifa sio sahihi unaingia sehemu mbaya, na kila taarifa sahihi vile vile. Sasa tupo katika ulimwengu ambao tunazungukwa na taarifa nyingi sana. Nataka nimalizie hapo. Tupo katika ulimwengu ambao tunazungukwa na vitu ambavyo vinataka tuvielewe, na kwa bahati mbaya sana na sisi tumejihangaisha kutaka kuelewa kila kitu. Hili ni jambo baya sana. Yaani hatutamani vitu vitupite. Kwa fulani utaweka wanaitaga sijui notification on, akipost tu huyo wa kwanza kuona. Kwa fulani pia utafanya hivyo pasipo kufahamu athari za hivi vitu ambavyo tunavifanya, kwa sababu tunataka kila taarifa tuipitie, kila taarifa tuile, kila taarifa tuhusike nayo. Na kama ningeulizwa swali, kwa sababu nipokuwa nikizungumza na Brother Josh, akaniambia bro, nataka tuzungumze kuhusiana na nguvu ya taarifa, lakini pia nataka tuzungumze kuhusiana na nguvu ya uthubutu. Na mimi nikamwambia okay, mimi nitazungumzia hivi vyote viwili kwa wakati mmoja. Sasa kama lipo swali ambalo ningeulizwa kwamba ni kwa nini vijana wengi hatunaga nguvu ya kuthubutu kufanya kitu, mimi ningesema hatuna nguvu ya kuthubutu kufanya vitu kwa sababu ya taarifa tulizokula, kwa sababu ya maarifa tuliokuwa tukilishwa. Na kibaya zaidi ni kwamba hizi taarifa na maarifa tumevipata au tumeyapata kutoka kwenye vyanzo ambavyo tunaviamini sana. Mzazi wako anapokuwa anakuambia kwamba huwezi ukafanya kitu hiki, rafiki zako wa karibu anapokuwa anakuambia kwamba huwezi ukafanya kitu hiki, hivyo ni vyanzo vya karibu ambavyo chochote ambacho mzazi anazungumza, kabla hata hajazungumza, kwanza unaanza kumwamini. Umemwamini kwamba baba, chochote ambacho anazungumza baba au mama ni cha kweli. Kwa anapotokea akatamka kitu ambacho kinakuzuia wewe kuwa fulani kwa sababu tu ya taarifa ambayo ameipata au kwa sababu tu ya taarifa fulani fulani, manake lazima uathirike, kwa sababu tumepokea taarifa nyingi au tunakula taarifa nyingi kutoka katika vyanzo tunavyoviamini sana. Tumewaruhusu rafiki zetu wawe na nafasi hata ya kuingilia fahamu zetu, kuingilia maisha yetu, hata kuamua juu ya hatima zetu. Na ndio watu ambao tumewashikilia katika maisha yetu.
Ndio watu ambao tumewapa nafasi kubwa sana waamue juu ya hatima zetu. Ndio watu ambao hata tukigombana katika mahusiano tunaenda kuwakimbilia watupe ushauri. Ndio watu wa jinsi hiyo. Na tunategemea kwamba atatushauri, atatoa ushauri ambao kesho na kesho kutwa mimi nitafikia pale. Kwa kama kuna kitu ambacho kinaathiri nguvu ya utendaji au nguvu ya uthubutu wa watu ni nini? Ni taarifa ambazo tunazipata katika vyanzo tunavyoviheshimu au vyanzo tunavyovipenda sana. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 31 mpaka mstari wa 33 na Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 11 inazungumza kuhusiana na taarifa ambazo wana wa Israel walipewa. Musa aliagizwa na Mungu kwamba wapeleke watu wakaangalie ile nchi ambayo tunawapeleka, alafu wakipata zile taarifa watazileta kwenu. Sasa maandiko yanazungumza kitu cha msingi sana, anasema kwamba wale walioenda hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa ni wakuu wa kila kabila. Sisi tunaelewa hichi kitu. Walikuwa ni wakuu, watu ambao katika makabila yao wana usemi, wana nguvu ya kuzungumza kitu. Kwa hiyo usitegemee ile taarifa inavyokuja watu hawataiamini, kwa sababu ni taarifa ambayo inatoka kwa watu wanaowaheshimu sana. Mara nyingine kuna taarifa zingine tunazipata kutoka kwa vyanzo ambavyo ni wachungaji wetu kabisa. Anakwambia hiki huwezi ukafanya hiki, hakuna mtu aliyewahi kufanya. Na kwa sababu unamwamini sana, ni mtu ambaye ana usemi katika maisha yako, unasema kweli siwezi, unaishia pale. Tatizo. Tatizo. Kwa watu waliporudi wakawaambia wale taifa la Israeli, wakawaambia bwana, ile nchi inakula watu. Kuna watu mijitu mikubwa sana ambayo inatafuna watu, hatuwezi tukakaa kule. Na watu, maandiko yanazungumza kwamba watu wakamgeukia Musa akaanza kumlilia, kwa nini umetuleta huku? Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anapoanza kumuita Musa na kuzungumza naye, Mungu anampa Musa kila taarifa ya nchi wanayoenda. Mungu anamwambia Musa, sikia, ile nchi kuna watu wanakaa kule, wana wa Anaki wapo kule, Waperizi sijui wa nani, wote wanaishi kule. Kwa Musa anazo taarifa tayari kutoka kwenye chanzo kinachoaminika. Na ndio maana katika zile taarifa zilivyokuja, Musa hakuonesha kuteteleka, kwa sababu alikuwa tayari na taarifa, alikuwa tayari na mpango wa awali. Usipofahamu mpango wa awali, kila mpango ulio mbele yako utakuteteresha. Usipofahamu Mungu anazungumza nini juu ya maisha yako, kila neno ambalo watu wanazungumza kuhusu wewe litakushusha chini. Usipofahamu mpango wa awali, hauwezi ukawa na tumaini. Niliwahi kuzungumza hichi kitu mahali fulani, nikasema tunakuwa na tumaini kwa sababu tunakuwa tunaujua mpango wa awali, kwamba mimi nataka kukutana na Brother Josh mahali fulani, bwana tutakutana sehemu fulani, sawa. Mimi nimetangulia kufika, yeye hajafika. Nikitaka kuondoka nasema no, no, lakini alisema, tunaelewa kitu eh? Alisema atakuja, acha nimsubiri. Taarifa ya awali imenipa tumaini jipya. Mungu anamtumia Yeremia kuzungumza na watu kwamba waambie watu, nayajua mawazo ninayowawazia sio mawazo mabaya, ni mawazo ya kuwapa tumaini na amani siku zao za mwisho. Huu ni mpango wa awali kwamba Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Kwa kila mara tunapokutana na mambo ambayo yanatupiga huku na kule, lazima turudi kwanza kwenye mpango wa awali. Tusikilize huu mpango ulikuwa unazungumza nini? Mungu alikuwa anazungumza nini kuhusiana na maisha yetu? Kwa Musa hakutetereshwa na hizi taarifa. Wengine walitetereshwa kwa sababu hawakuwa wanamwamini Mungu, waliwaamini viongozi wao, na sasa viongozi wao wanawaletea taarifa mbaya. Mimi kuvunjika mkono vibaya sana, na madaktari waliniambia kwamba huu mkono unatakiwa ukatwe. Kama ningekuwa fahamu zangu zimeungamanishwa na yale maneno yao, nimekubali kuyapokea, sasa hivi ningekuwa nimesimama hapa nikiwa na mkono mmoja. Hata wewe najua katika maisha yako yapo maneno mengi ambayo umetamkiwa. Vipo vidole vingi sana ambavyo vimekuelekea kwamba hauwezi ukafika mbali. Issue sio nini kinakuja, issue ni mwitikio wako. Hiyo ndio issue. Nimegundua kwamba mambo ambayo tunakutana nayo sio makubwa kuliko mwitikio tunaotoa kwa hayo mambo. Na jambo ambalo huwa linadumu siku zote kwa muda mrefu sana ni mwitikio. Sio tukio linalokupata. No, no, mwitikio ndio unadumu muda mrefu. Nipo kwenye gari yangu naendesha, umeni overtake, nimekutukana, umetoa bastola, umenishoot. Yaani kile nilichokifanya kitasahaulika, kile ulichokifanya hakiwezi kusahaulika. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 kinazungumza jambo moja la msingi kwamba heri ninyi mtakaponyoshewa vidole na kushutumiwa kwa ajili ya jina langu, furahini na kushangilia, kwa sababu ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa hapa maandiko yanazungumza jambo moja kubwa sana kwamba kwa sababu tu wewe ni chumvi, lazima uwe na mwitikio sahihi kwa yale ambayo unakutana nayo. Kila taarifa ambayo inakuja kwako haitafuti jambo lingine lolote, inatafuta mlango. Ili iweze kuwa na nguvu inahitaji kupata mlango.
Mlango wa kuingia katika ufahamu wako, na chochote ambacho kinaweza kikadaka ufahamu wako kimedaka maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa watu nilikuwa nazungumza hii habari ya wana wa Israeli walipokea hizi taarifa na wakaziamini hizi taarifa kwa sababu zilikuwa zinatoka kwenye vyanzo ambavyo wao wanaviamini sana. Hao watu walienda kupeleleza nchi walikuwa ni wazee ambao wao wanawaheshimu sana, walikuwa ni viongozi ambao ni viongozi wao wa karibu sana sana sana, kama ambavyo wewe unaweza kuwa na role model, kama ambavyo unaweza kuwa na mentor, kama ambavyo unaweza kuwa na baba wa kiroho, mama wa kiroho, dada wa kiroho, mjomba wa kiroho, shangazi wa kiroho ambaye akizungumza kitu unasema hapa mama amezungumza. Na ndivyo ambavyo hawa watu walikuwa hivyo. Paulo ananifurahisha kitu kimoja cha msingi anakifanya katika Korinto wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, anawaambia tu kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hakuwa mjinga kuzungumza hivi. Manake taarifa yote ambayo nitaileta kwenu isiwe yangu, iwe ya Kristo. Na sehemu nyingine katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka 9 anazungumza neno gumu sana, anasema kama itatokea mtu yoyote ambaye atakuja atawaletea injili tofauti na ile ambayo mimi nimewaamini, nimewahubiri, ile njia ambayo nimetoa kwa Kristo, mtu huyo na alaaniwe. Hakuwa mjinga kuzungumza hivi, kwa sababu lengo lake ni kulinda fahamu za watu walikuwa wakiwaongoza. Sasa katika ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa wewe kuulinda ufahamu wako. Maandiko yanazungumza kwamba linda sana moyo wako kuliko kitu chochote, kwa sababu huko ndio kuna chanzo au vyanzo vya uzima. Taarifa yote ambayo unakula ina athari kubwa sana katika maisha yako. Kwa vipo vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya kwa sababu ushaambiwa kwamba hiki hauwezi kufanikiwa, na unakaa chini kwamba ni kweli siwezi kufanikiwa, kwa sababu ya taarifa ambazo umezipokea, na zile taarifa umezikubali zikatengeneza maarifa fulani ndani yako ambayo yamekuzuia kufanya baadhi ya vitu. Na maandiko hayazungumzi hivyo. Maandiko katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 10 yanazungumza kwamba tuliumbwa tutende matendo ambayo Mungu tangu awali alituandalia tuenende nayo. Kwa maana nyingine ni kwamba chochote ambacho unafikiria kukifanya, hiyo ni taarifa. Chochote ambacho unafikiria kukitenda kwamba nina idea fulani, hiyo ni taarifa ambayo Mungu anakuambia kwa sasa wakati umefika, fanya. Kwamba yeye tayari alishakupangia kila kitu. Yeye tayari alishaandaa njia yako, alishaandaa maisha yako. Kwa taarifa nyingine yoyote haitakiwi izuie kile ambacho kipo ndani yako. Vyanzo ambavyo tunapokea taarifa kutoka hivyo ni vitu vibaya sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 17, Paulo anafanya kitu kingine, anapita sehemu sokoni hivi, alafu anatokea binti anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Na yule binti alikuwa anaongea ukweli, lakini alikuwa na pepo. Kwa Paulo akalikemea ile pepo litoke. Taarifa sahihi, chanzo sio sahihi. Sisi tunaelewa tunachokizungumza, eh? Sio tu taarifa yenye nguvu katika maisha yako, hata chanzo. Hata chanzo. Hauwezi ukachota maji masafi kwenye kisima kichafu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nadhani taarifa ya kwanza kabisa au taarifa za msingi kabisa ambazo sisi kama wana Mungu inatakiwa tutembee nazo zote zimeshaandikwa hapa katika neno la Mungu. Nataka nimalizie hapa. Kuna mtu anaitwa Samuel katika maandiko, kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea inazungumza kwamba alikuwa amelala chumbani siku nyingine akasikia sauti anaitwa Samuel. Akaenda akaitika kwa kuhani, niko hapa. Kuhani akamwambia no, sijakuita, nenda tena kalale. Akaenda, ile kitu ikajirudia kama mara tatu hivi. Lakini baadaye yule kuhani akasema, udogo inaelekea anaitwa na Mungu. Kwa hiyo acha nimwambie namna ya kuitikia, mwitikio. Acha nimwambie namna ya kuitikia. Akamwambia sasa sikia, utakapoitwa sasa hivi itikia hivi. Nena nami Bwana, niko hapa na kusikia. Samuel alipoenda tena kulala, sauti ilipoita akaitikia sahihi. Alipoitikia sahihi, Mungu akaanza kumtafsiri. Akamwambia sasa sikia, wewe unatakiwa kuwa nabii, kitu cha kwanza. Na vipo vitu ambavyo katika taifa nitavifanya na masikio ya watu yatawasha. Sasa hicho sio kitu cha msingi nataka kukizungumza. Nataka kufikiria kwamba Eli, kuhani Eli angekuwa ni wajuaji tulionao katika wakati huu. Ndio kitu ambacho nataka tufikirie hapo. Eli angekuwa ni wajuaji, kwa sababu tumezungumza kwamba taarifa, kwa sababu sasa hivi kila mtu, yani unaweza kumuuliza mtu swali ambalo linahusu biology, si ndio? Mambo ya udaktari na vitu kama hivyo, akwambia jioni nitakujibu. Na kweli jioni akakupa jibu kabisa. Hajasoma hicho kitu wala sio daktari wala nini, akakupa jibu. Kwa ni ulimwengu ambao kila mmoja anajua kila kitu. Kama hujataka kujua vitu ni wewe hujataka, lakini kila kitu kipo wazi. Sasa nafikiria kwamba Eli angekuwa ni mjuaji wa ulimwengu huu.
Baada ya Samuel kumfuata, bwana, nimesikia unaniita. Na sio kweli kwamba Eli kamuita, ila Samuel kamfuata kwamba nimesikia unaniita. Sasa hivi unaweza kuanza kufikiria, umeenda kwa rafiki yako ambaye anapendaga sana sifa zile. Hivi mzee, naomba unisaidie kitu hiki. Vile anavyoanzaga kutiririka kukwambia, aha, sasa hii inakuwa hivi. Sasa na mara nyingi watu ambao waga wanatuambia kwamba hichi usifanye, hichi hakitakufaa, hichi, wao waga hawafanyi chochote. Si tushaelewa hicho kitu eh? Tushakuchunguza hicho kitu tukakiona. Watu ambao wanakuambia kwamba hii event hautoboi, hii event haitakuwa na watu, ni watu ambao wao hawajawahi kufanya chochote. Hawajawahi. Kwa kazi yao ni kukupa tu taarifa zisizokuwa sahihi. Kwa kama Samuel angeenda kwa Eli na Eli angekuwa ni mtu wa sasa hivi, angeambia, ah, ni kweli nilikuita. Sasa sikia, wewe unatakiwa kufanya ni kuwa pengine muigizaji au fulani na fulani, au akamwambia tu vitu vingine vyote. Lakini Samuel alikuwa na maarifa ya kutosha. I mean Eli alikuwa na maarifa ya kutosha, akasema no, huyu mtu mimi sijamuita. Na ili apate tafsiri ya yeye ni nani, aende akamsikilize Mungu vizuri. Na mara nyingine tumekosea, tumeenda tumesikia kuwa watu fulani, tukakosea, tukaenda kwa wachungaji wetu tukauliza, hivi mchungaji, mimi nafaa kuwa mtu fulani? Huwezi ukamuuliza mwanadamu juu ya kile ambacho Mungu anakiona kwako, kwa sababu yeye haoni kama Mungu anavyoona. Kwa yeye atakwambia kulingana na vile anavyokuona. Nimesimama hapa nazungumza na wewe, lakini kuna mwingine anasema ila huyu jamaa angekuwa mtu wa hip hop angependeza sana. Hicho ndicho nachokiona wewe. Mungu haoni hivyo. Na ningekuja kukuuliza wewe ungeniambia hivyo, pengine ningeanza kushika mic nianze kurap kama kina kaka nani hapa, kina kaka ili Joe. Kwa uwezo ukapata tafsiri ya vile ulivyo kutoka kwa mtu ambaye amefungwa katika majira na nyakati kama ulizonazo wewe. Tafsiri ya wewe ni nani na unatakiwa kuwa nani inatoka kwa Mungu ambaye yupo nje ya majira na nyakati. Kwa sababu yeye anafahamu ulikuwa nani kabla hujakuwepo, anafahamu utakuwa nani mbele sana. Taarifa yoyote ambayo utairuhusu iathiri mpango wa awali wa Mungu juu yako inaua kila kitu kuhusu wewe. Ni maombi yangu siku ya leo, kila taarifa ambayo ilikuwa imekuvunja moyo na kurudisha chini, achana nayo, anza kuishi maisha mapya. Unaweza kuwa vyovyote unavyofikiria kuwa. Unaweza kufanya jambo lolote ile unataka kulifanya. Nisha kuzungumza siku nyingine, nikasema kwamba nguvu pekee ambayo tunampa adui ni nguvu ya kumuogopa ambayo sisi tunaitoa. Kwa nini tuogope kufanya kitu ambacho hakiui? Umeambiwa kwamba hii biashara huwezi ukaifanya, itakufa katikati. Kwa nini usiifanye ili tuone ikifa? Kwa nini usihakikishe? Unajua tunataka, nakumbuka kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, huyu mwanamke alikuwa anaumwa muda mrefu sana. Akasikia tu siku moja habari moja ambayo alipoifanyia kazi ile habari ilibadilisha maisha yake yote. Akasikia tu kwamba kuna mtu anaponya sana. Anapita, anaitwa Yesu, anapita huko. Na maandiko yanaanza kuzungumza kwamba huyu mwanamke alikuwa ameshaliwa fedha zake nyingi sana na waganga, ameshagharamiwa sana sana, hana kitu tena. Na nataka kuamini kwamba hata kwenda kwa mganga huyu na huyu na huyu ilikuwa ni matokeo ya taarifa ambazo alikuwa anazipata kutoka kwa majirani zake, kwamba huyu mganga akashindwa, kuna mganga mwingine yupo kule, twende kule, twende huku na kule. Kwa kila taarifa alikuwa anaifanyia kazi, kila taarifa. Lakini ilipofika kwenye taarifa ya mpango wa awali, alipoifanyia kazi, hakubaki alivyokuwa, alibadilika. Alipoenda kugusa lile pindo, maandiko yanazungumza kwamba damu ilikata pale pale. Tunaweza tukapiga hatua nyingine ya kwenda kugusa pindo. Tunaweza tukafanya hicho kitu. Tusiishie tu kumwamini Mungu katika yale ambayo tunasoma kwenye maandiko, tusiishie kuwatumia kina Daudi, kina Paul, kina Petro kama nitumie neno gani? Kama ni expression ya vile Mungu anavyofanya. Tunaweza tukaenda level nyingine ya kujitumia sisi wenyewe tukiwa ushuhuda kwamba Mungu huwa anafanya hivi hivi. Tunaweza tukaenda hiyo level. Ni level ya msingi sana. Haya maandiko yapo kutuhabarisha tu habari nyingine nyingine huko. Lakini ulimwengu tulionao sasa hivi ni ulimwengu ambao kama mimi nakufuata bro, nakwambia kuhusiana na uzuri wa Yesu, usiniambie habari za kina Paul aliishije. Usiniambie hivyo. Nipo katika wakati mwingine tu. Niambie wewe hizo habari zimekubadilishaje. Ndio ulimwengu tulionao sasa hivi. Kwa tuache kuwahubiri kina Paul, tuache kuwahubiri kina Petro, tuache kuwahubiri kina Musa, tuanze kumhubiri Yesu anayefanya kazi ndani yetu, kwa sababu watu wasiomjua wanataka kumuona ndani yetu. Mimi ninapohubiri afu nakwambia nenda kamuulize Yusufu ilikuwa unampata wapi Yusufu sasa hivi? Kwa kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa kuanza kuvionesha juu ya taarifa za Kristo. Tusimame. Tusimame. Kila mmoja amesikia na pengine kila mmoja kuna taarifa ambayo amewahi kula aidha kutoka kwa wazazi, kwa marafiki, kwa mume, kwa mke. Ni taarifa ambayo kwa sehemu moja au nyingine imekufanya ushuke chini, na kushauri siku ya leo, Tafuta mpango wa awali wa Mungu juu yako. Mungu anakuwazia nini? Kile ambacho Mungu anawaza juu yako ndio taarifa sahihi ambayo inatakiwa iwe katika maisha yako.
Kwa maombi, maombezi, ushauri au kuwa mmoja wa wafanikishaji wa kipindi hiki, wasiliana nasi kwa namba 0657670972. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa marafiki wa Total Transformation Youth Ministry.